Ikafika wakati daktari akaniambia huyu mtoto anatakiwa awekewe plastic surgeries. Tena haikuwezekana pia. Tulipoenda hospitalini ikashindikana, haikuwezekana. Na bado mtoto hii matiti bado inaendelea kufura. Hakuna tofauti, anameza dawa lakini sioni tofauti.
Vile ilianza mimi sikujua, mimi nilijua tu ni maumbile, na kumbe nilikuwa na shida. Saa hii na vidonda, alafu kuna vitu kama mawe ndani, alafu saa hii zinatoka maji. Nimekaa nyumbani, siendi shule.
Kwa mtoto hali vile alivyo ataumia, so inabidi tu nimpeleke wapi? Nairobi. Hii already inamaanisha huku nyumbani kama hospitali yetu ya Port Victoria, ingine imetajwa hapa ya Mvwayo, hawana vifaa, tunawapeleka kule mbali, ni ilhali zile pia mali tunawapeleka ni counties kama hizi zetu. So tunaomba waweze kututengenezea mahospitalini pia kwa counties zetu, ndio tusiweze kugharamika zaidi tena kwenda kule nje.
Mheshimiwa Rais, sisi tumezaana, tumekuwa wengi. Idadi ya wananchi ya Busia imeshinda size ya hiyo hospitali ambayo tuko nayo inaitwa referral. Mimi huwa naenda huko kuangalia wagonjwa. It is bad. Support our governor to expand the hospital. Ile hospitali ambayo inatusaidia hapa ni Eldoret. Kila kesi referral Eldoret. Na saa zingine hata kufika huko ni shida. So I propose tusaidie kila sub county, we upgrade the hospitals there, tupunguze ile congestion ambayo iko hapa katika referral hospital.
I represent the people of Butula, and the people of Butula have asked me to ask you specifically. They do not have any hospital facility in Butula. It's a big county without any hospital at all. We move our people to Busia, and then they end up going to Eldoret.
Siku ya leo tumepokea 7.3 million of an emergency order ilifanywa ya 14 million ambayo imekosa some essential drugs like paracetamol, amoxil ambazo bado zitakuja anytime from today. So for that reason, the situation is not so good. Some drugs are missing, the public is aware. Some facilities might have those essential ones kama paracetamol, amoxil, some don't have. So that is the situation.